صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. دعاء الإفطار، دعاء الإفطار, dua ya wakati wa kufuturu. Na ameleta anwani hii ili kuthibitisha kwamba ni sunna kuomba dua wakati wa kufuturu, lakini ameleta anwani hii kwa ajili ya yale yanayosemwa mitaani na kubainisha uhakika wa mambo. No.
Sio sunna kwenye kufuturu, bali ni nini?
Inajuzu kusoma dua na inajuzu kuto kusoma dua, kwa sababu ukisema sunna manake umenukuta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma dua baada ya kufuturu. Sawa? Sasa kilichopo ameweka anwani hii kubainisha yale yanayoitikadiwa, yale yanayojulikana mitaani, halafu kubainisha uhakika kwenye hayo ni upi? Uislamu upo.
Sawa.
Sawa. Jaat ad'iyatun ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zimekuja dua mbalimbali zinazonasibishwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa kiuzuri, baada ya kuwa na yakini kwamba mambo haya hayajathibiti, asingetumia lafzi jaat al-adhiya ani nabii, angetumia lafzi ruwiya ani nabii au dhukira ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kwa wanazuoni katika adabu za ibara za watu wa hadithi, pale watakapobainikiwa kwamba hadithi hiyo sio sahihi, huwa wanatumia sighatu tamrid na wala sio sighatul jazm. Umeeleweka? Utakapobainikiwa kwamba hiki unachokitumia sio sahihi, basi haitakiwi kutumia na tamko la mkato, tamko la msisitizo, inabidi itumike tamko lenye ishara ya udhaifu hicho unachosimulia. Kwa hiyo unaweza ukasema ruya, unaweza ukasema dhukira na matamko yenye mfano kama hayo. Umeelewa? Sasa yeye akatumia tamko jaat adhiya, zimekuja dua mbalimbali ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walam yasihu minha shay, na wala haikuthibiti katika dua hizo dua hata moja. Na matamko haya ndio pale niliposema kwamba angesema dhukira, ama kusema jaa ani nabii sio sahihi, kwa sababu tamko la jaa ani nabii lina udhamini japo sio kwa nguvu sana, lakini bado lina udhamini wa kile ambacho kinasimuliwa. Umeelewana vizuri? Fajaa anhu, imekuja kutoka kwake yeye, annahu kana yaqul, kwamba yeye Mtume inasemwa alikuwa anasema hivi: Allahumma, ewe Allah mola wangu wa haki, laka sunna, kwa ajili yako wewe tumefunga, wa ala rizqika aftarna, na kutokana na riziki yako tumefungua saumu. Abu Abdul Karim Musw'ab hataki kuja darasani ila na kinywaji au kilaji, ili abainishe kwamba mwezi huu bado huja.
Ikaniambia mwenyewe iko
Tayeb, wala anafunga lakini unajua nyinyi imekuja sunna kuwazoesha watoto kufunga, mnajua? Yeye anafunga labda mpaka saa 8 hivi. Ila hiyo kazi yake ya kuja njaa hiyo. Tayeb, Allahumma laka sunna, ewe Allah kwa ajili yako wewe sisi tumefunga. Sumna, sunna, iftar. Sumtu, hilo tamko jingine linakuja hapa chini. Hapa tupo na tamko hili Allahumma laka sumna. Kitabu chako kina sumtu. Babu wewe, vijana anasema kopi yako ya Kichina hizi ndio original.
Allahumma laka sumna, ewe Allah kwa ajili yako tumefunga. Wa ala rizqika aftarna, na kutokana na riziki yako tumefungua somo zetu. Fataqabbal minna, basi tukubalie sisi. Innaka anta samiul alim, hakika wewe ni msikivu pia ni mjuzi. Tamko hili limekuja kwa lafzi hii ambalo amelitaja al-Imam Abu al-Hasan Ali ibn Amri au ibn Umara, sawa, Ali ibn Umara ibn Ahmad al-Baghdadi, al-Imam ad-Daraqutni. Mnamjua vipi huyu imam?
Mfahamu alipata sala.
Naam.
Alipata sala katika mambo ya itikadi baada ya shehe wake kumgusa katika shehe wake
Akafanyaje?
akaenda kusoma kwa shehe wake, kwa shehe ambaye alivutiwa na shehe wake, alikuwa katika mashehe kwenye itikadi chake.
Hilo moja. Jingine, al-Imam Daraqutni, mnajua nini kutoka naye? Katika maimamu mabingwa elimu ya ilal, mabingwa wa elimu ya ilal, mpaka inasemwa al-Imamu Daraqutni alikuwa anajua pumzi za Mtume, kiasi ambacho ukisema hadithi ya Mtume, yeye mujarrad wa kutamka atakwambia hiyo hadithi ina kipengele fulani kimezidi. Unaona? Inasema kwamba Imamu Daraqutni alikuwa anajua pumzi za Mtume, na mwaka wake wa kufa amekuja kwenye miaka 300 nao. Na kwa nini awe na hali kama hii wakati amekuja baadaye? Huyu alikuwa anajua sana hadithi za Mtume kiasi ambacho zikawa zimemkita, hata kama pakisemwa hadithi ya Mtume, yeye tayari anajua maneno hayo sawa ni ya Mtume au sio. Tunaelewana vizuri? Yaani anajua kwamba maneno haya yanafanana na maneno anayosema Mtume, na maneno haya hapana, Mtume huwa aseme kwa usulubu, kwa ule mumarasa wa hadithi za Mtume. Katika maimamu mabingwa wa elimu ya hilal, hilalul hadithi, alimamu Daraqutni. Tunaelewana vizuri? Inasemwa alikuwa kwenye majlis ya tahdith kwa shekhe wake, mmoja wa mashehe zake. Ikawa shekhe anafanya imla, anasoma hadithi, yeye amekaa pembeni, kuna mwanafunzi mwenzake anaandika mambo yake mengine. Mwenzake akamstua, bwana hebu zinduka, shekhe yuko mbali. Akamwambia mimi nipo naye. Akamwambia hebu hadithi ya ngapi? Akamwambia hebu hadithi ya 100. Akamwambia hebu soma. Akaleta kwanza na sanadi yake mpaka 100, na huko bado aendelea kuandika. Akasemaje kabisa? Hawa watu unaweza kusema kwa upande fulani walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya kazi hii. Walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya kazi hii. Sio hadithi hizi, hadithi hadathana hadathana, sio hadithi ile, sio kama Rasulullah anaanza hadathana ya kwanza mpaka ya 100. Sasa toka pale wakakubali watu wote waliokuja kwa majlisi ile kwamba huyu bwana huyu ndio mwenye fani yake hii, sisi tunamsindikiza yeye. Sawa vizuri. Na hali hii sasa hivi inaweza kupatikana
Sawa.
Taufiki ya Allah.
Sawa.
kwa Ali au kwa Muhammad. Na mazingira pia yanachangia sana kupatikana hali kama hiyo. Mazingira yana mchango mkubwa sana. Sasa mazingira yako amekaa, wewe upo zako chumba hiki unahifadhi hadithi, chumba cha pili watu wapiga muziki, panahifadhika. Watoka zako chumbani wakutana na mwanamke nywele timu timu, mavazi aliyovaa hata kilichovaliwa ndani kinaonekana, panahifadhika hadithi yako. Shakautu ila Waki'i su'a hifdhi faarshadani ila tarki al-maasi fa inna hifdha nuru llahi wa nuru llahi la yuhda al-asi. Al-Imam Shafi anasema maneno haya, nilishtaki kwa mwalimu wangu Waki' ibn al-Jarrah kuhusiana na hifadhi yangu kuwa mbovu. Imamu Waki' akaniongoza kwamba niachane na mambo ya maasi, kwa sababu kuhifadhi ni nuru ya Allah, na nuru ya Allah hapewi mtu anayefanya maasi. Elewana vizuri. Sasa yote tunataja ni maasi, na haya yanaishughulisha akili kutoka kwenye lile ambayo inabidi ishughulike nalo, inashughulika na vitu kama hivi.
Vizuri. Anaitwa nani huyo? Abu al-Hasan Ali ibn Umara ibn Ahmad al-Baghdadi, al-Imam Daraqutni. Ametaja katika mu'jam yake min hadith Anas radhiyallahu anhu, katika Mu'jam al-Awsat na katika Mu'jam as-Saghir, lafzi imekuja kwa tamko hili, Allahumma, ewe Allah Mola wetu. Sio hiyo, tumeruka. Min hadith Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa fi sanadihi Abdul Malik ibn Harun ibn Antara. Mpigie mstari. Yarwihi an abihi, anaipokea hadithi hiyo kutoka kwa baba yake Harun ibn Antara. Wa huwa matruk, yeye mwenyewe Abdul Malik ibn Harun ni matruk, anaachwa kwenye hadithi kwa dosari alizonazo. Kisha wa abuhu dhaif, na baba yake ni dhaifu. Kwa hadithi hiyo tayari kwenye maabara inaonekana haifai kupita. Sawa. Wa akhrajahu at-Tabarani, pia hadithi hiyo hiyo ametaja al-Imam at-Tabarani ama anaitwa Suleiman ibn Ahmad ibn Ayyub Ash-Shami, alikufa mwaka 360. Al-Imam at-Tabarani katika kitabu chake Mu'jam al-Awsat na Mu'jam as-Saghir, kwa tamko hili limekuja kutokana na masimulizi ya Anas bin Malik, Allahumma laka sumt, ewe Allah kwa ajili yako wewe mimi nimefunga, wa ala rizqika aftartu, na kutokana na riziki yako nimefungua. Tuelewana? Tayib. Wa fi sanadihi Ismail ibn Amri dhaif, ndani ya sanadi hiyo kuna Ismail ibn Amri naye ni dhaif. Wa Dauda ibn Zibirqani, Daud ibn Zibirqani wa huwa matruk, naye ni matruk alhadith. Akiingia kwenye hadithi, hadithi yake haifanyiwi kazi. Ina naam,
Mstari daraja ziko ngapi hizo maturuku saduku jumla?
zipo nyingi sana, na ndio pale tukasema tusome elimu ya musala wal hadithi hii tuzijue hizi daraja. Sawa? Tayeb. Wajaa inda Abi Daud, pia hadithi hiyo imekuja kwa Imamu Abu Daud Suleiman ibn Man, Abu Daud Suleiman ibn Man Ash'ath, Suleiman ibn Ash'ath Abu Daud Sajistani au Tayalisi. ما الفرق بين أبو داود الطيالسي والسجستاني؟ رجل واحد أو رجلان؟ لا تختلف. خذ هذا مني، رجلان مختلفان. وأبو داود أبو داود السجستاني أوثق من أبي داود الطيالسي، وأبو داود الطيالسي له مسند، وأبو داود السجستاني له سنن. ومن أئمة الكتب الستة أبو داود وهو سليمان بن الأشعث السجستاني. ولو أنا بزول دعك من أبي داود ابن أبو داود الطيالسي. ولو أنا بزول نعم له أئمة الحديث. Yule pale ana dosari dosari kidogo Tayalisi. Tumekuacha Abu Daudi Alaqi Abu Nuh anasema Tayalisi, anasema Sajistani. Abu Daudi huyu Suleimani ibn al-Ash'ath nisba yake Sajistani. Mimi nikamuuliza Sajistani au Tayalisi, na nikamuuliza kuna tofauti gani kati ya Tayalisi na Sajistani, akasema hajui. Nikamwambia kuna Abu Daudi Tayalisi ambaye ana musnadi mwingine, na kuna Abu Daudi Sajistani, ndio huyu hapa Suleimani ibn al-Ash'ath, huyu tunamsoma hapa. Huyu ana sunani na katika maimamu wa kutubu sita, katika maimamu wa kutubu sita huyu Abu Daudi Sajistani, Abu Daudi Sajistani. Na kuna Abu Daudi Tayalisi ambaye ana kitabu musnad, sawa. Na huyu ni authaqu zaidi kuliko yule, na yule ana makala kwa wanazuoni wengine wanamtia dosari, sawa. Min hadithi Ibn Umar, kutokana na masimulizi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, marfu'an, Imenyanyuliwa hadithi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqul, kwamba yeye alikuwa anasema dhahaba dhamau, imeondoka kiu, watallatil uruq, na mishipa imeloa kwa kile kinywaji tulichokipata, wa thabata al-ajru, na malipo yamethibiti, na malipo yamethibiti insha Allah taala, ikiwa atataka Allah mtukufu. Umeeleweka vizuri? Riwaya tatu hiyo. Walakinahu dhaifun aidan, riwaya hii pia nayo ni mbovu. Fa fi sanadihi Marwan ibn Salim al-Muqaffa au al-Muqaffa, sawa, kwa masimulizi ya nani? Marwan ibn Salim, wa huwa majhulul hal. Kisinzia inabidi usimame hapa hapa, sawa? Simama hiyo namna kusinzia. Naam, undhuru al-Irwa, anasema angalia masala katika kitabu Irwa al-Ghalil cha al-Imam al-Albani. Tumeelewana hapo eh? Kwa riwaya zote hizo ukizingiza maabara zinaonekana la tusminu wala tughni min jua. Wazi? Naam. Lakini kwenye misikiti maimamu wa misikiti huwa wanawakaririsha watu muda ule wa adhana dua. Sema kutana na bidaa hiyo. Mkutana nayo? Haina. Wanaandika hata misikitini kwao. Naam. Dua nyingi kwenye sehemu nyingi ya dua, yani sio wingi kwa maana nyingi ni mbovu, lakini kuna dua nyingi kwenye Hisnul Muslim mbovu. Mimi sijui kama kuna mlango ndani ya Hisnul Muslim umekosa hadithi mbovu, sijui. Na mpaka akadharulika Al-Allama Ahmad ibn Ali al-Rajihi, shekhe wangu huyu, nimesoma kwake elimu ya hadithi, nimesoma kwake elimu ya nahwu, nimesoma kwake elimu ya usul al-fiqh wa Darul Hadithi Damaji, na sasa hivi ametoka, yupo Darul Hadithi Ma'bar kwa Sheikh Muhammad al-Imam, na amepewa nafasi kwamba yeye ndio mushrifa wa al-ajani, wageni wanaotoka sehemu mbalimbali. Akadharulika kuandika risala nyingine akaitwa Hisnul Mukhtar, baada ya kuona kwamba hizi Hisnul Muslim riwaya zake nyingi mbovu, akaandika Hisnul Mukhtar ambayo ndani yake kuna hadithi sahihi tu. Umeiona hiyo? Kwani naye hapa ndani Hisnul Mukhtar, unaona? Haina. Kwa sababu Hisnul Muslim riwaya zake mimi sijui kama kuna mlango umekosa hadithi mbovu kana Hisnul Muslim. Tunaona vizuri. Faida, kuna faida. Kabla hiyo faida hiyo, nitaka kutoa faida moja. Kuna mtu mmoja mimi nikutana naye, mmoja wa walimu wangu, Abu Umar al-Afghani. Katika watu ambao ni muujiza nimekutana nao kwenye masala ya rijali ni yeye. Jamia Abubakar Pakistani alikuwa anafundisha kulia kwanza elimu ya fiqh, alikuwa anafundisha Nailul Awtar ya Imam Shawkani. Huyu mtu kwenye masala ya rijali sijaona mfano wake, ni muujiza. Ana hifadhi mufri katika masala ya rijali. Na kutaka kuyakinisha hilo, sisi tunakuja kuwataja hawa baada ya kuwa tumejiandaa. Na mimi nilikuwa nimependa elimu ya rijali toka nasoma Jamia Abubakar. Sasa nilikuwa naingia maktaba alafu nikuta utata utata kwenye masala ya rijali, na kwenda kumuuliza yeye darasani. Sasa ukimuuliza kana kwamba ulimwandaa siku tatu sasa. Usielewa? Mpaka ilifikia wakati nikamuuliza, wewe unafanyaje kwa hivi? Na ni kijana tu. Kijana tu. Wakati anasoma Jamia Abubakar miaka 40 alikuwa hajafikisha. Afghanistan. Na Maafghanistani Allah amewajalia muujiza mmoja. Wana mabichwa ya ajabu kwenye kuhifadhi. Waafghanistani wana muujiza kitu kimoja, vichwa vyao kwenye kuhifadhi muujiza. Wahindi wana hali kama hiyo pia, lakini Waafghanistani zaidi. Muhindi mmoja alikuwa katoroka toroka shuleni, amekuja wakati wa mtihani, darasani hayupo, alikuwa hudhurii, anatoroka toroka mara nyingi. Sasa kaja darasani wakati wa mtihani, akatuuliza kwamba tunasomea mtihani unaanza hapo unaishia hapo. Tukaambia kitabu mwanzoni mpaka katikati yake, na ni mujallad yupo hivi. Akaenda zake baada ya Isha mpaka adhana alfajiri ashahifadhi nusu ya kitabu chote. Mujallad sunna ilikuwa ni sunna makanatu fi tashri ya Musa Sabai au Au kitabu cha fiqh nani? Usulu da'wa. Usulu da'wa. Ima moja kitabu hivi na vyote ni mujalladi namna. Huo mujalladi kama hivi. Na tumesoma mwanzo wa kitabu mpaka katikati. Kachukua kile kitabu baada ya swala ya Isha mpaka adhana alfajiri ashakihifadhi chote. Nusu ya kitabu. Muhindi huyo. Sasa wenzetu wao wanalelewa kwenye kuhifadhi. Swali nilizungumza si ni hapa wapi? Nadhani siku darasa la kina mama. Unavyoona mustawa wa watu wanaosoma darasa la saba Tanzania, yani aibu mtu kuwa kutokuwa na elimu ya msingi. Basi kwao ni aibu wao kutokuwa mtu ana hifadhi ya Qur'ani au Bukhari na Muslim kichwani. Kama alivyokuwa watu wamesoma darasa la saba hapo. Anaweza kaingia jambazi kwenye gari na pisto anataka kuwadhuru watu, lakini kichwani kwake ana Bukhari na Muslim na Qur'ani. Tunaelewana vizuri. Haikuwa imetokea bahati mbaya. Wao waliweka maandalizi muda mrefu. Kwa hiyo imekuwa kwa wao ni jambo la kawaida sababu wameweka maandalizi. Sisi sasa hivi inabidi tubadilishe mifumo hizi taratibu za mitaani. Kutoka kwenye madrasa kwenda kujifunza kusoma Qur'ani, ziwe ni madaris ya kuhifadhi Qur'ani na kuhifadhia usuli za kielimu. Kuna uwezekano tukiweka mfumo huo wakati ujao ukawa hivi. Tunaona vizuri. Ila tumaalafa wengi wao wanahifadhi lakini hawajui nini wamehifadhi. Tunakuta Bukhari na Muslim huko kichwani na kutubu sita zote zipo kichwani. Kuna mmoja alikuwa Darul Hadith anasimulia Muhammad Jawadi, alikuwa Muhindi, alikuwa Darul Hadith Damaji, kahifadhi kutubu sita zote zipo kichwani. Anamwambia Sheikh Muqbil ampe tazkia arudi zao kwao India. Kaambia siwezi kupata tazkia kwa sababu umehifadhi tu. Kilichopo ndani hicho ulichokihifadhi. Wengi wapo hivyo wamehifadhi lakini hawajui nini kilichopo ndani. Ila kuhifadhi tu pia inatosha. Kwa sababu utakapoamua sasa kufuatilia kujua nini ulichohifadhi inakuwa wepesi. Situelewana? Faida hadithu inna lisaim inda fitrihi da'watun la turad, hakika mwenye kufunga wakati ule wa kufuturu ana maombi ambayo maombi hayo hayarudishwi, maana yake yanakubaliwa. Akhrajahu Ibn Majah, ametaja hadithi hiyo al-Imam Ibn Majah, Muhammad ibn Yazid Ibn Majah, min hadith Abdullah ibn Amr ibn al-As, kutokana na hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As, wala yathbut, hata hii pia nayo haijathibiti. Lianna fi isnadihi, kwa sababu kwenye mapokezi yake Ishaq ibn Ubaidillah ibn Abi al-Muhajir, kuna mtu huyu Ishaq ibn Ubaidillah ibn Abi al-Muhajir wa huwa majhul, mtu huyu hajulikani. Sawa? Na ikitamkwa kwa ujumla majhul inaonekana majhul al-ain, hajulikani majhul ايش al-ain. Pametajwa jina lakini mwenyewe hajulikani ni nani. Sawa? Ikifanywa itlaq ya neno majhul inakuwa ni majhul ain. Unaona vizuri eh? Anakuwa ni majhul al-ain. Walihadithi tariqun ukhra. Sawa? Hadithi hiyo ina njia nyingine inda Tayalisi, Abu Daud wa pili eh? Sawa? Anaitwa Suleiman ibn Daud Tayalisi, Suleiman ibn Daud ibn al-Jarud Tayalisi al-Basri. Talana amekufa mwaka 204. Ibn Daud ibn al-Jarud At-Tayalisi kafa mwaka 204. Naam. Nini? India hiyo au China?
Salamu alaykum.
Salam.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
طيب، وللحديث طريق أخرى عند الطيالسي وفي إسناده أبو محمد المليكي. Katika sanadi yake kuna Abu Muhammad al-Mulaiki naye ni dhaifu. Pigia mistari ya watu wote kwa sawa. Wapigie mstari na wewe unaohifadhi. Vinginevyo ukija mtihani utalalamika. Inawezekana kabisa wakina mama wakawa ndio wakina baba, akina baba tukatafutia nafasi nyingine. Sawa. Rijalu la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Ndani yake kuna Umu Salama, kuna Aisha, wakapandishwa daraja, wakawa ni rijali, madume washoka kwenye kazi za Uislamu. Sawa. Na kina Abu Jahali nao wakatafutiwa kazi nyingine. Kina Abu Jahali, Abu Lahabi, pamoja kwamba walikuwa ni wanaume wakatafutiwa Idara nyingine, idara ya wanaume ziliwashinda. Sasa ikatokea Abu Abdullah Sheikh alazimika na darasa letu, kina mama tukapa sifa rijali na wanaume wengine. Abu Abdul Karim, tutawapa kazi gani wanaume?
Nawatafutia
Kazi gani?
hiyo tuonee.
Hawa kina mama watakuwa rijali, madume ya shoka.
Wewe kama ungetaka kuwashindanisha, anza kuwahifadhisha kuanzia sasa hivi. Unawahifadhisha wale na kule na huku, kule na huku, baada au ulianza leo ili wale waliokuwa hawapo wajitengeneze.
Mbona muda mrefu mimi nakokoteza hata ananituhumu Abu Abdul Karim. Tuma yake ni sahihi?
Na wale waliokuwa hawapo na wao wajitayarishe.
Sio mnalala lakini nasema mwenyewe kwenye darasa letu nalala, lakini wanawake mlala.
Na ashatafuta kichaka cha kujifichia. Lakini baada ya darasa unakuwa umeelewa au bado hujaelewa?
Umeelewa, lakini umelala.
Nasinzia tu shehe. Tayari bwana ashatafuta pa kutokea. Lakini hapata msaidia. Pale tutakapoandika kwenye ubao rijali, haula rijalu sasa. Sasa jina lako sio litakuwa huko. Tayeb. Tunaelewana vizuri eh? Naam. Qala al-Allama al-Albani, anasema al-Allama al-Albani rahimahullah, lam a'rifhu, huyu Ibn Mulaiki mimi simtambui. Wayahtamilu annahu, kuna ihtimali anaweza akawa yeye ni Abdurrahman ibn Abi Bakri ibn Ubaidillah ibn Abi Mulaika al-Madani. Fa in yakun huwa, ikiwa ndio huyo mkusudiwa, fa innahu dhaifun kama fi taqrib, huyo ni dhaif kama alivyoeleza al-Imam man fi kitabi taqrib. Ni nani? Nani aliyoandika kitabu Taqrib? Ha, Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Anasema bal qala an-Nasa'i, isipokuwa amesema al-Imam an-Nasa'i laisa bithiqa, huyu si mwaminifu. Wa fi riwaya matruku al-hadith, katika mapokezi mengine sema al-Imam an-Nasa'i huyu ni matruku al-hadith. Sawa. Faqad dha'afahu al-Allama al-Albani, al-Imam al-Albani ameidhoofisha hadithi hii fi al-Irwa, katika kitabu Irwa al-Ghalil. وضعفه شيخنا الوادعي في تعليقه على تفسير ابن كثير. Pia al-Imam Muqbil bin Hadi al-Wadi'i ameidhoofisha hadithi hiyo katika taaliki yake katika tafsiri ya Ibn Kathir, inda qawlihi ta'ala, katika kauli ya Allah mtukufu, wa idha salaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, mimi nipo karibu, ujibu da'wata da'i, ninajibu maombi ya mwenye kuomba, idha da'ani, pale anaponiomba, falyastajibu li, anijibu kwanza mimi, waliyuminu bi, na niamini mimi, la'allahum yarshudun, ikiwa wanataka wao kuongozwa, kupata uongofu. Tunaona vizuri hapo katika aya hii ya Imam Ibn Kathir, al-Imam Ismail ibn Umar ibn Kathir Abu al-Fida, yeye mwanazuoni, halafu baba mkwe wake pia ni mwanazuoni. Baba mkwe wake nani? Nani? Al-Hafidh al-Mizzi. Kamgea binti yake mwanazuoni mwenzake, ili atoka kwenye nyumba ya elimu aende kwenye nyumba ya elimu. Sawa Sheikh? Tayeb. Al-Hafidh al-Mizzi baba mkwe ametaja athari hii au hadithi hii baada ya kutaja hadithi hii al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake, baada ya kutaja aya hii. Tuelewana? Ameitaja, lakini matokeo yake hadithi ile ni dhaifu. Tuelewana vizuri? Na Imam Ahmad anatambia katika mlango huu, amediriki kusema hivi, hadithi nyingi zilizokuja kwenye mlango wa tafsiri ni dhaifu. Na ndio maana wanazuoni wengi wakalazimika kuandika vitabu vingi vya sababu nzuri, kwa sababu sababu nyingi nzuri zinazotajwa kwenye aya ambazo zinatokana na hadithi nyingi ni dhaifu, nyingi katika hizo ni dhaifu. Akasema walakin qad saha inda Ibn Majah, isipokuwa imethibiti kwa Ibn Majah min hadithi Abi Huraira, kwa masimulizi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Hakika ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, thalathatun, watu wa namna tatu, la turaddu da'watuhum, maombi yao wanayoomba hayarudiwi, hayarudishwi, yanajibiwa. Mtu wa kwanza al-imamu al-adil, imamu muadilifu. Inaingia kwenye imamu wa swala pamoja na imamu wa nchi, rais wa nchi, sawa, muadilifu. Wasaim hatta yuftir, na yule mwenye kufunga mpaka pale anapofungua, muda wake huwa msaumu, inakuwa dua zake zinakubaliwa. Wa da'watul madhlumi, na dua ya mwenye kudhulumiwa, yarfa'uha Allahu duna al-ghamam, Allah anainyanyua moja kwa moja, haina uzito wowote wa kukubaliwa, haina pazia, haina mawingu ambayo yanatia uzito. Tuelewana, inakwenda moja kwa moja yauma alqiyama. Allah anaijibu dawa hiyo siku ya Kiyama. Watuftahu laha abwabu samai, dua hiyo inafunguliwa milango ya mbingu. Wayaqul, Allah husema kwa ajili ya dua hiyo, bi'izzati, ninaapa kwa utukufu wangu, la ansurannaka, nitakunusuru tu wewe ambao umedhulumiwa, walau baada hin, hata baada ya muda mchache tu mimi nitakunusuru. Na hapa pana mafundisho ya kujiepusha kuwadhulumu watu, sababu wenye kudhulumiwa dua zao wakiomba zinakwenda moja kwa moja. Mpo pia pana mafundisho, ukidhulumiwa umeshindwa kupata kile unachokidhulumu, usipige makelele, fanya fujo, mwelekee yule ambaye amemwahidi mtu mwenye kudhulumiwa, atanusuriwa hata kama muda mchache. Pia pana mafundisho, mwisho wa dhalim ni mbaya. Pia pana mafundisho, Allah hajaghafilika na watu wenye kudhulumu kwa zile dhulma wanazozifanya, hata kama wataona wamefanikiwa kwenye zile dhulma, Allah hajaghafilika. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, usidhani kwamba Allah ameghafilika kwa yale wanaofanya madhalim. Innama yuakhiruhum liyaumin tashhasu fihi al-absar, anawapa muhula kidogo mpaka ile siku ambayo macho atakodoka namna hii. Na siku hiyo ukipatilizwa na adhabu kwa sababu ya dhulma uliyofanya, adhabu yake ni kubwa zaidi na ni mbaya zaidi kuliko kuadhibiwa hapa duniani. Na wema waliotangulia walikuwa wanaogopa kudhulumu japo heshima ya mtu, mbali na mali ya mtu, japo kudhulumu heshima ya mtu. Tuelewana vizuri matamko ya hadithi, eh? Matamko ya hadithi, lafzi ya hadithi wataka turudie. Thalathatun, watu wa namna tatu, la turaddu da'watuhum, maombi yao wanayoomba huwa hayakataliwi, yanakubaliwa moja kwa moja, hayajibiwi kwa maana kwamba hayatakiwi, sawa, yanakubaliwa moja kwa moja. Mtu wa kwanza al-imamu al-adil, imamu mwadilifu. Na tukasema hapa imamu wa swala pamoja na imamu wa nini, wa nchi, japokuwa itilafi hii inamgusa moja kwa moja imamu wa nchi, lakini pia imamu wa swala anaingia, yule mtu anaosimamia mambo ya Uislamu. Mtu wa pili as-saim, mtu aliyofunga hata yuftir, muda huu wake wote dua yake inakuwa inakubaliwa mpaka wakati wa kufuturu, sawa. Wa da'watul madhlumi, na dua ya mwenye kudhulumiwa, yarfa'uha Allahu duna al-ghamam, Allah huwa anainyanyua dua hiyo kwa ajili ya kukubali, haiwi na pazia, haiwi na uzito, haiwi na kizuizi. Yauma alqiyama, Allah atamlipia siku ya kiyama kwa ile dhulma aliyofanyiwa. Watuftahu laha abwabu samai, itafunguliwa dua hiyo milango ya mbingu. Wayaqul, na Allah huwa anasema akiwa amefungua milango ya mbingu na dua hiyo ipo nayo, bi'izzati, kwa utukufu wangu, la ansurannaka, mimi nitakupa ushindi, walau baada hin, hata kama ni muda mchache tu ujao, nitakupa msaada wangu. Fafi waqad sahahahu sheikhuna, amesahisha hadithi hiyo shekhe wetu fi al-Jami' as-Sahih mimma laysa fi sahihain. Hapo tumeelewana? Naam.
Mimi na swali hapa. Nimemchukua mtu, najua huyu mtu hana kosa lolote, lakini nikampeleka polisi, Polisi wakamweka ndani yule bwana. Je, napo itakuwa ni dhulma hiyo?
Ni dhulma ya heshima ya mtu, ni dhulma katika heshima ya mtu. Sawa? Naam. Aiwa,
Kwa mfano mimi nimedhulumiwa, lakini nikaomba dua ambayo wala haihusiani na ile dhuluma ambayo nimefanyiwa. Kwa mfano mtu kanidhulumu, lakini nikaomba labda Allah niepushe na jambo fulani, au nikaomba Allah nipatie jambo fulani, dua hiyo nayo itakuwa inaingia hapo.
Allahu a'lam, sijui itlaki ya hadithi inaashiria hivyo, lakini Allahu a'lam, sijui anazuoni kama niliangalia hili kwenye akwali za ahlul. Mpaka hapo tumeelewana eh? Thumma qala yatulu an-naharu. Kwa hiyo mpaka hapo tunasema hitimisho la mlango huu nini? Hitimisho la mlango huu imekokotezwa kuombaomba dua kwa mtu aliyofunga, kwa sababu inategemewa muda huu wa kufunga huu dua yake inakubaliwa. Lakini kujalia dua hii wakati wa kufuturu tu sio sahihi. Kujalia dua hii ni dua maalum dhaba dhamau au dua hizi zilizotajwa sio sahihi. Umeeleka vizuri? Baba wewe ukikaa chini unalala, na huo ndio ugomvi wetu mimi na wewe. Bora usimame mpaka mwisho wa darasa ili sawa. Ukikaa chini unajilazimisha kulala, kwa sababu mwenzio ukiwa darasani unalala, sio? Imamu Abu Daud anaitwa nani? Suleiman ibn al-Ash'ari. Sema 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 Suleiman. Tayeb. Yatulu an-naharu. Naam.
Kidogo tulisomewa dua, kufundishwa dua mwezi tu ya Roma. Tukaitwa huko nyuma tukiwa tunaisoma soma, baadaye tukaambiwa ithibiti, na baadaye akaja akahitaji tena dua hiyo.
Inasema
Maana yake inakuwa kiu imefika, imethibiti.
ndio hii. Ndio hii. Wewe unakuja kwa kuchelewa. Sio sanadi yako itakuwa sahihi au? Ulama al-hadith madha taquluna fi hadha? Jaa mutaakhira wa yas'al amma darasna. Sanadu dhaif wala sahih. Amekuja kwa kuchelewa. Alafu anauliza kitu ambacho tayari tushakisoma. Je, katika hadithi riwaya yake inakuwa vipi? Dhaifu al-hadith. Sio dhaifu. Sio dhaifu. Sheikh, una ushahidi? Riwaya mtu kama huyu aenda almuhadithina na dosari. Na hata wale wanaokaa mwishoni mwa halaka ya elimu riwaya zao zinakuwa zina dosari, kwa sababu huko anasikia harufu harufu tu ya maneno, kilichosemwa hawakijui. Tayib, tumeelewana eh? Yatulu an-naharu fi ba'd al-buldan, mchana unakuwa mrefu katika baadhi ya miji, akthar min 24 saa, zaidi ya masaa 24 siku nzima eh? Mchana na usiku. Fahal yalzamuhum al-imsaku sa'iru an-nahar, je, wanalazimika wao wajizuie mchana mzima au muda ule mrefu wa mchana kama ni masaa 18 20? Wazi. Hasikiliza masala fatawa muasira hizi, fatwa za kisasa hizi. Idha kana ladaihim naharun wa laylun, watakapopata mchana na usiku, fi dharfi 24 saa, ndani ya muda wa masaa 24, usiku unaonekana na mchana unaonekana. Fayalzamuhum imsaku nahari kulle, inapasa kwa wao, ni lazima kwa wao kujizuia mchana mzima, walau kana 20 saa, hata kama itakuwa masaa 20. UK hivi tunapozungumza, UK hivi tunapozungumza, saumu inaanza saa 9 usiku na inaisha saa 4 usiku. Wanaanza saa 6, saa 9 usiku kufunga, wanamaliza saa ngapi? Muda huu tunapozungumza ndio wanafunga hivi. Kwa hiyo wanakula saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 anaingia kwenye saumu. Kwa masaa 3. Salama nzuri. Naam.
Malipo yao vipi ya ustadhi ambayo wanajizuia kwa muda wa masaa mengi, itakuwa sawa na sisi?
Kwa sababu wanapata tabu zaidi muda mwingi, somo kwao inakuwa ni ngumu zaidi. Wakafanya subira na wakawa na imani nzuri, malipo yao yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa ule uzito wa somo wanaopata. Sasa hapa wanapata malipo ya ziada ile kazi ya somo. Asili ya saumu wote tunalipwa sawa. Tuelewana vizuri.
Anasema liumumi al-adilla, kwa ujumla wa dalili zilizokuja kwenye mlango huu saumu, ka kaulihi ta'ala, kama kauli ya Allah mtukufu, thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni saumu mpaka wakati wa kufuturu usiku. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha aqbala al-layl min haula, ukiingia usiku kutokea upande huu wa mashariki, wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana ukawa unaondoka katika upande huu wa magharibi, unaondokea huko, sawa. Wa gharabat ash-shamsu, na jua likawa limezama, faqad aftara saim, mwenye kufunga anakuwa amekwisha kufungua. Hadithu man hadha wa man akhrajahu, hadithu man wa man akhrajahu. Subhan, haraka haraka, ni hadithi ya nani na ni nani anaita? Usulubu wa Sheikh Muqbil, usulubu wa Sheikh Muqbil katika tadrisi, anakwenda namna hiyo, afa anauliza swali hilo, hadithu man hadha wa man akhrajahu, na wanafunzi wake wakawa wameiga mfumo huo, na sisi tumesoma kwa wanafunzi wake, basi na sisi tunakomba komba kidogo vilivyobaki. Hadith man? Aywa, Umar ibn Khattab. Inda man? Inda sahihaini. Tayib. Wa amma idha kana naharuhum, ama itakapokuwa mchana wao yatulu ala 24 saa, unakuwa mrefu zaidi ya masaa 24. Sawa, mchana unakuwa mrefu zaidi ya masaa 24, sawa. Ka an yastamira, kana kwamba ule mchana ukawa umeendelea, ma yuqaribu yaumaini au thalatha, muda unakaribia masiku mawili au masiku matatu, au akthar au aqal, iwe ni zaidi au pungufu ya muda huo. Fayuqaddiruna lailahum wa naharahum, wao watakadiria usiku wao na mchana wao. Ala aqrabi baldatin ilaihim, watakadiria kwa kipimo cha mji wa karibu na wao. Yatamayazu fiha al-lailu wan-nahar, mji ambao ndani yake mji huo kuna pambanuka baina mchana na usiku. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyokuja kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadithi Nawas ibn Sam'an radiyallahu anhu fi qissati ad-Dajjal, katika story ya Masih Dajjal, baada an dhakara anna ba'd ayamihi, baada ya kuwa Mtume ametaja baadhi ya masiku ya Masih Dajjal ta'dilu sana, sanafanana na mwaka mzima, wa ba'dhuha ta'dilu shahran, na baadhi ya masiku yake yanafanana na mwezi. Faqala lahu sahaba, akataja mengine yanafanana na wiki, mengine yanafanana na juma, tuelewana mpaka mwisho. Wanazuoni wakasema atakaa Masih Dajjal miaka miwili na baadhi ya miezi, sawa, kwa sababu siku yake moja ni mwaka mmoja, tuelewana. Akataja taja, mwisho wanazuoni wakasema ni takriban kama miaka miwili na miezi kadhaa pamoja na miezi kadhaa. Yeye siku moja ni kama mwaka, siku moja ni kama mwezi, siku moja ni kama wiki. Na anakaa siku ngapi? Atakaa siku ngapi Masih Dajjal duniani? Na
Kwake hiyo siku mbili.
muda wote atakao kaa Masih Dajjal duniani muda gani? Siku 40. Sasa siku 40 hizi ukizipiga kwa hesabu hii itakuwa kama ni idadi ya miaka miwili na sawa. Faqala lahu sahaba, wakasema kumwambia Mtume baadhi ya masahaba, fadhaka alyawmu alladhi kasanatin, hiyo siku ambayo itakuwa kama mwaka mzima, atujiziuna fihi salatu yaumin, je, inatutosha sisi ndani ya siku hiyo swala ya siku moja? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la, hapana, uqduru lahu qadarahu, ikadirieni siku hiyo kiwango chake. Je, mwaka mmoja mnaswali swala ngapi? Hizo swala ngapi mziswali ndani ya siku hiyo moja, itakuwa ni ndefu kama mwaka mzima. Sawa.
Naam.
Naomba mimi sijaelewa tu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba watu wakati huu watakuwa wanaona mchana ni mrefu, mchana ni mrefu, yaani sijafahamu.
Na usiku ni mrefu, na usiku ni mrefu kwa kiasi ambacho anatakiwa akadirie swala za mwaka mzima ndani ya kutwa hiyo na ndani ya usiku huo. Naam. Kwenye elimu hakuna geni. Geni ni kufikia tu na elimu. Ishakufikia elimu basi. Salama. Tayari elimu ishakufikia. Hadithi ndani ya Sahih Muslim.
Kwamba maana kwamba mchana mrefu tutakuwa na dhuhuri au ni vipi? Kwa kama dhuhuri
Wataswali ya dhuhuri, ya dhuhuri, ya dhuhuri, ya dhuhuri za mwaka mzima. Sawa.
Kwa hiyo ustazi ya dhuhuri pengine inachukua miezi miwili.
Sijui kama ni miezi miwili kwa sababu mwaka kijalia dhuhuri miezi miwili tulikuwa tuko tumepatia. Mwaka una miezi mingapi? 12. Na swala zipo ngapi?
Tano.
Tano.
Tano kwa siku.
Swala tano kwa siku. Kwa makadirio hapo ukirahisisha inawezekana swala moja inaswaliwa
Sala 300.
naam
Inaenda kama sala 300 kwa kila sala.
Sala 1800.
Adhuhuri 300.
adhuhuri 300, alasiri
Sala 1800 kwa mwaka rahisi kwa
1800.
yaani sasa hivi siku 360 kila mwaka ukisha tunakuwa tumeswali swala 1800.
1800. Na shaka wasemaje?
Kwa hivyo nimetaja mwaka wa mwezi 300.
300 300. Swala 300. Tayeb. Mwaka wa miezi sio mwaka wa jua.
Sio mwaka jua.
Naam. وبذلك حتى سماحة الشيخ عبد العزيز ابن عبد الله ابن باز، عبد العزيز ابن عبد الله ابن باز رحمه الله. Sawa? Sawa. Tuelewana eh? Wa hay'atu kibari al-ulamai fi al-mamlakati al-arabiyyati as-saudiyya. Jopo kubwa la wanawazuoni nao wametoa mtazamo huo katika nchi ya Saudi al-Arabia. Tumeelewana vizuri? Hapo tutakuwa tumemaliza kitabu Al-Iftar. Tupo katika kitabu Faslu fi Adabi As-Saim. Kitabu hiki inshallah tutakuja kuanza nacho katika tutakapokuwa nacho. Tumekubaliana kwamba jamani, kitabu hiki mwaka huu tukimalize, sio? Kwa hiyo baada ya 8 tutaangalia ratiba, tutakiingiza kitabu katika durusu za kila siku mpaka kiishe.
Kuna neno hapa kidogo.
Vipi?
Adbara an-nahar min hahuna.
Wa adbara naharu, na ukaondoka mchana kutokea upande huu.
Kuna swali la jana.
Inasemaje swala jana?
Ilikuwa tofautisha kati ya Musnad sahihi na Jami sahihi.
Mmepata sana?
Ni ipi sasa?
Na kuna mtu aliyopata? Kuna mtu aliyofanyia kazi? Naam?
Nimefanya kazi
Sijapata. Muulizeni mtu mmoja anaitwa Ahmad Dhulkifli Mwaugali. Nimependa namba yake. Yupo Iringa. Ni mwanafunzi wa Darul Hadith ya Maji. Atakusaidia jawabu la swali hili. Sawa? Kaete simu, kaete simu baba. Kaete simu. Sawa.
Kuna tofauti gani kati ya musnad sahihi, musannaf na sunan?
Sielewa swali linavyoulizwa. Sheikh Muqbil ameandika al-Musnad sahih na ameandika na Sahih al-Jami. Hivi vitabu viwili vina tofauti gani? Naam.
Kuna hili swali.
Anauliza kuhusiana na istilahi za wanazuoni wa hadithi katika vitabu. Kuna vitabu vinaitwa musnad, maana yake ni nini? Musnad maana yake ni kitabu kilichoandikwa cha hadithi kwa jina la sahaba. Anamtaja sahaba alafu anataja zile marwiyati zote za sahaba. Abu Bakar Siddiq inataja riwaya zilizopokelewa kutoka kwa nani? Abu Bakar Siddiq. Umar al-Faruq inataja riwaya za Umar bila kujali riwaya hizi zipo kwenye mlango wa swala, riwaya hizi zipo kwenye mlango wa jihadi, riwaya hizi zipo kwenye mlango wa birrul walidaini, haijalishi. Kinachojalisha ni kutoka kwa Abu Bakar. Hiyo inaitwa nini? Musnad. Sawa?
Halafu kuna kitabu kinaitwa sahihi. Kitabu sahihi kimeandikwa kwa milango, hadithi za Mtume kulingana na nini? Milango. Lakini mwenye kuandika kitabu ameweka sharti hataingiza kwenye kitabu chake ila hadithi sahihi, inaitwa sahihi. Hapo hapo kwanza, masanidi zipo ngapi? Kule kwenye masanidi zipo ngapi? Musnad maarufu ni Musnad wa Imam Ahmad bin Hanbal, sawa? Naam, nyingine Musnad wa Imam Abu Ya'la ambao umepewa nguvu kwamba ni katika masanidi sahihi, Musnad wa Abu Ya'la al-Musili, sawa? Hapo kuna Musnad wa Abdullah ibn al-Mubarak. Tayeb, kuna Musnad umetaja Sheikh? Musannaf. Kuna Musnad wa Imam Shafi'i. Tayeb, kuna Musnad Abu Daud at-Tayalisi, pia anaegemezewa Abu Hanifa na Musnad. Abu Hanifa pia anaegemezewa na Musnad na masanidi nyingine nyingi ambazo ni maarufu. Tuelewana? Tayeb. Katika kitabu hicho cha Musnad, katika kitabu hicho sahihi zipo ngapi? Sahihi zipo ngapi? Sahihi zipo ngapi? Yeye anazijua mbili. Ya tatu Sahihi Ibn Hibban, ya nne Sahihi Ibn Khuzaima, sawa? Ambazo ni maarufu. Alafu kuna mustakharajati za sahihi. Kuna mustakharajati za nani? Za sahihi, kama mustakhraj ya Abu Nuaim al-Asfahani, tunaona vizuri, na wengineo katika ulama waliofanya istikhraji za hadithi. Tuko pamoja hapo?
Hiyo Sheikh Muqbil hawezi kuingia.
Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Kuingiza mustakhraj nani? Kisha Tumeelewana vizuri hapo ikhwani? Hizi nini sahihi? Sahihi zipo nyingi. Kuna Sahihi Bukhari na Muslim, kuna Sahihi Ibn Hibban, kuna Sahihi Ibn Khuzaima na nyinginezo nyingi. Tayeb. Hapa sasa tuko kwenye nini? Sunan. Sunan. Sunan ni kama vile tulivyosema sahihi, lakini wenye sunani hawakujilazimisha kuweka sahihi. Tumeelewana vizuri? Kama vile tulivyosema kwenye nini? Kitabu sahihi. Muktadha kitabu sahihi ndio muktadha kitabu sunani, isipokuwa tofauti yake, mwenye sahihi amejilazimisha kuweka hadithi sahihi tupu, mwenye sunani ameweka sahihi, ameweka hasani, ameweka dhaifu, na kuna maudhui pia zinapatikana kwenye sunani. Tupo pamoja hapo? Tayeb. Baada hapo kitabu gani kingine umetaja? Musannaf, kama musannaf ya Ibn Abi Shayba na Abdul Razzaq. Hawa walikusudia kuandika yale yanayotajwa kwenye elimu, sawa sawa ametajwa kwenye Qur'ani au Sunna au kutoka kwenye athari za masahaba. Hizi ndio musannafat. Tuelewana vizuri? Tayeb. Na kuna vitabu vingine vina sura kama hii lakini havikuitwa jina hili. Kama kitabu gani? Sunan al-Kubra na Sunan al-Sughra za Imam al-Baihaqi. Sawa? Kuna Majma' Zawaid ya Imam Ibn Hajar al-Haythami. Kuna kitabu kinaitwa nini? Mustadrak alikuwa hata kusudia kufanya kama sahihi. Yeye alikuwa kwenye mlango wa sahihi. Lakini kabla hajakamilisha kazi yake akadirikiwa na mauti. Alikuwa kwenye mlango wa kutengeneza kitabu sahihi. Kwa hiyo ingekuwa amekamilisha ingekuwa ni jumla ya vitabu sahihi. Kitabu kingine ni
Afwan, hii Muwatta ipo katika kuendelea.
Muwatta ina sura kama Sunan. Ina sura kama Sunan. Ameandika kwa milango kwa mtazamo wa abwabu. Sawa? Lakini sasa istilahi hizi za watu wa hadithi, kuita musannaf, kuita sunani, kuita musnadi, kuita nini, istilahi zake ni hizo. Na kuna uwezekano wengine ambao vitabu vyao vina sura hiyo hawafiki kuitwa majina hayo, kwa maana kwamba waliandika tu bila kufanya takridi ya kuita majina kama hayo. Nadhani tumeelewa na ikhwan.
Shahidi tauhidi kuzungumzia habari ya zakatul fitr.
Tayeb, ikhtisara, zakatul fitri ni faradhi ambayo imefaradhishwa kwa wale wenye kufunga. Wanajitolea nafsi zao na wanaotolea wale ambao wanawamiliki wao. Ikiwa kama unamilikiwa, na nyinyi wanafunzi wengi bado mpo kwenye kumilikiwa, sio? Mpo chini ya wazazi, wanafunzi wengi. Kwa Hiyo kama mpo chini ya wazazi, wazazi ndio wanaowasomesheni, ina maana wazazi ndio wanatoa zakatul fitr. Na kuna wengineo katika elimu ya juu wao wanajiendesha wenyewe na pia wanawasaidia nani? Wazazi wao. Katika hali kama hii, wao watawajibika kutoa kwenye nafsi zao na kuwatolea wazazi wao. Sawa? Kilo 2 na gramu 40. Kilo 2 na gramu ngapi? 40. Ukitoa kilo 2.5 ni kwa ajili ya sadaka yako, sio mbaya. Sawa? Kwa kila kichwa. Na gramu ngapi? Gramu 400. Kilo 1 na gramu ngapi? Moja. Haina. Kilo 2 na gramu 400. Unaeleweka vizuri? Na saumu ya mja inakuwa baina ya mbingu na ardhi, inasubiri kutolewa kikomboleo nini? Zakatul fitr. Na kwa yule ambaye hana anapewa. Kwa yule mwenye nacho anatoa, asiokuwa nacho anapewa. Sawa?
Hadithi sio sahihi.
Sasa hivi
Sio dhaifu.
na mimi nakumbuka nishafundisha Markaz Omar dhaifu, lakini muda mrefu. Tayeb. Hadithi dhaifu eh? Kumbuka nishafundisha tena.
Swali langu katika hii zakatul fitr, katika familia yangu ambayo ninawamiliki ninaye mtoto, lakini yule mtoto ni mtoto sio mtoto dadangu, lakini namiliki mimi huyu naye vipi?
Wallahu a'lam, lakini kauli inayojua mimi ni kwa ajili ya Uislamu. Sababu imekuja kwenye lafzi hadithi minal muslimin, miongoni mwa Waislamu. Tayeb.
Kwa mfano umilikiwa na wazazi, lakini uwezo unao wa kuwasaidia wazazi wako.
Inajuzu kutoa kwako na kwa wazazi. Inajuzu kujitolea wewe pamoja na kuwatolea nani? Wazazi. Katika vivu.
Na wakutolea
Na sasa hapa inabidi muwasiliane. Inabidi muwasiliane kwa sababu faradhi ya zakatul fitr inaingia leo. Na saa moja tu iliyobakia. Mna moja na nusu kama dakika kadhaa zilizobakia. Wajibu wa zakatul fitr unaanza mwezi 28. Na leo tumefunga 27. Kwa tunaingia mwezi 28, wajibu wa zakatul fitr unaingia. Unaanzia. Kwa inawezekana ukatoa leo hii magharibi na ukaambia wazazi kwamba mimi tayari nimeshatolea katika mlango wa birrul walidain. Na inajuzu kuwapa wazazi ikiwa ni uhitaji. Sawa?
na mwanamke naye tunamiliki pia anafaa kutoa.
Na
Mwanamke mfano mkeo,
wewe ndio inabidi utoe na kila mtu ambaye unamiliki.
hata kama mwanamke ana mali,
Ikiwa kama ana mali na ameamua kutoa mwenyewe sawa, lakini muda kuwa wewe ndio masuli wake, wewe ndio inabidi utoe. Wewe pamoja na kumtolea mke wako na watoto wako.
na kama mtoto wa nje.
Nje ya ndoa. Ni Muislamu na unamiliki, unamtolea. Ndio kwa ni Muislamu na yuko chini ya nani yako, unamtolea.
Sasa nimetaja mwanzo mwisho wa kutoa, mwisho wa kutoa zakatul fitr.
Na kabla ya swala. Kabla ya swala Idi ndio mwisho wake. Ukisubiri mpaka swala Idi basi itakuwa haujatoa katika wakati husika.
Sasa naomba niulize mimi pia kama ikiwa labda
Kijana anafaa kumpa mke huyo. Abu Ismail. Kijana anafaa kumpa mke.
Huyu shaanza kumdunga mapema hivi. Binti yangu itakuwaje?
Tayeb,
naam, sasa nauliza kwamba kama ikiwa labda yani mimi yani katika kuna taasisi fulani, mfano labda sisi hapa labda tumepewa mchele ni mwingi yani upo, tukaamua bana sasa sisi ule tutoe zaka yetu
Sio mkaamua. Yaani nyinyi muda kwa mna chakula cha siku ya Idi na ziada, basi mna wajibu wa kutoa zakatul fitr.
katika ile sadaka tuliotoa sisi pia.
Mnaweza mkatoa kwa sababu ni haki yenu ile. Mnao mchele mwingi.
Naam,
Yakubu leo kaniambia bwana, kanipigia simu. Shehe, tulikuwa na wewe pale.
naam, wote ndio.
Tulikuwa pamoja pale. Shehe bwana, kuna nyama nilete? Naambia shehe, nyama inatoka wapi? Nyama tumeletewa bwana sisi wanafunzi hapo Muhimbili. Nikataka kumuuliza amechinja nani? Swali hilo linafaa. Niliwauliza shababu swali hili linafaa kwenye malifai. Almuhimu neema hiyo. Sawa eh? Inafaa kutoa zaka au sadaka. Sasa kuna swali niulizwa na baadhi ya shababi leo. Waniuliza Idi wapi? Idi pale pale tunapofuturu. Na baadhi ya shababu wameniuliza saje? Shababu wanauliza Idi wapi? Idi ni pale pale tunapofuturu. Sawa? Na Idi inshallah itaanza kuanzia baada ya kutoka kwenye musalla la Idi. Baada ya kutoka kwenye musalla la Idi kutakuwa kuna tari.
Kwa maana sio iftari, yani chai ya asubuhi, Kiarabu pia inaitwa iftar. Sawa eh? Supu kidogo kwa ajili ya kukaza tumbo baada ya mfungo wa Ramadhani.
Mashaallah.
Inshallah. Kwa hiyo itaanza asubuhi, halafu watu watapumzika kidogo, halafu mchana tena tunaendelea. Tunaona pale pale ambapo tulikuwa tunafuturu.
Sasa kwenye zakatul fitr, mathalan mtu una watu wengi kwenye familia na unaye ziada, lakini ile ziada haitoshelezi kuwatolea watu wengi, na toa
Naam. Unachitoa kile kilichozidi, hata kama itakuwa kilo moja, unakitoa kile kile kilichozidi.
lakini kwa ukamilifu ni kilo 2 tuseme na nusu kwa kila mtu.
Kwa kila kichwa. Na kauli rajih indi mimba itolewe zakatul fitr, ila mtoto akizaliwa kabla muda wa swala, kabla muda wa swala basi anatolewa. Umaliza.
Kuna zile taasisi
Shababu wa mlimani, shababu wa mlimani wakitoka hapo ampigie Abu Hudhaifa. Sawa? Wamuulize kulikoni, mbona haji darasani?
aliniambia nimeruhusa nitoe taarifa.
Jana.
Mimi niliambia leo jana.
Jana. Naam,
Unakuta kuna misikiti au kuna taasisi wanakuwa wenyewe wanashusha majina wale watu ambao wanahitaji, alafu wanawapa wale watu. Sasa je, mimi kama leo nikaamua kupeleka zakatul fitri yangu katika zile taasisi au misikiti,
Yaani sehemu ambazo zinakusanywa zakatul fitr inajuzu kupeleka sehemu inayokusanywa na inajuzu kupeleka kwa mtu. Sio tatizo. Inajuzu zakatul fitr kumgaia maskini mmoja na inajuzu kugawa kwa maskini wengi. Inaonekana kwamba hakuna maskini isipokuwa mtu mstahiki wa kupewa. Atapewa huyo.
Yote ni
Kilo 100.
Mwalimu, kuna ndugu zetu ambao ni maslahi watu wa Kitanzania,
Masufi.
yeye ananyoa ndevu, anasali kwenye msikiti, siku nyingine anakuja kwetu kwa swali. Sisi hao wanaweza
Hawa wa kwetu tunao wamekwisha. Masalafi wamekwisha.
wanaelewa
Ikiwa kama wapo masalafi tunatanguliza masalafi kwanza. Tukitoka masalafi tunakuja Ansar Sunna. Kutoka Ansar Sunna tunakuja nani? Wanaharakati. Wanaharakati na tablighi nani kidogo afadhali kwenye dini? Bora tablighi.
Yaani tablighi ni wacha Mungu wasiokuwa na elimu, wanaharakati kwenye ucha Mungu hawapo.
Wajinga. Kuja Mungu hapo.
Haya, basi naenda namna hiyo. Wewe utapima viwango vya dini, mwisho kabisa utaona kwa kuangukia.
Asha kama mtu akisema mtu atakuwa
Haijatolewa pesa na walimpinga masahaba Muawiya bin Abi Sufyan. Masahaba walimpinga mwenzao Muawiya alipofanya udhuli kwenye kile alichokitaja Mtume. Yeye akabadilisha kutokana na yale mazingira aliyokuwa kule Sham. Ngano yao sio ni expensive sana, ghali na thamani, akabadilisha. Masahaba akakataa hivyo. Utaendelea kutoa kama ilivyokuwa inatoa.
Wapi takhariji mwalimu?
Kama ukihitaji utakuwa kukaribia. Na kwa haraka haraka imenukuliwa na Al-Bassam katika Tafsir al-Allam mlango wa Zakatul Fitr. Al-Bassam katika Tafsir al-Allam mlango wa Zakatul Fitr ameleta athari hii.
Sasa ikitokea kwa mfano wale wanaokumiliki baba yako au mama yako hajakutolea, alafu wewe ukamjitolea mwenyewe, familia nzima hajatoa, umetoa peke yako, vipi?
Inajuzu. Na kama una uwezo wa kuwatolea, watolee na wenzako. Katika mlango wa taawun ala albirri wat taqwa. Naam.
Mimi naweza kumpa mtu zakati vitu, lakini kwa Kigoma,
Kuihamisha ni swali lako, kuihamisha zaka sehemu inayotolewa kupeleka sehemu nyingine. Ikichungwa maslahi inajuzu kama tulivyosoma kwenye Bukhari.
kwa sababu yule ni ana yatima yuko naye.
Taban ndo nasema yani ikichungwa maslahi inajuzu. Halafu na kuna kitu kimoja nataka niwazindueni ambacho nakiona baada ya Islam. Huyo mtu ambaye anahitaji zakatul fitri katoka kuwanunulia watoto wake nguo za sikukuu. Mmoja wake kamnunulia gauni la shilingi 25,000. Sawa, wakulima kanunulia suruali na shati ya 40,000 na kuendelea. Halafu anahitaji kupewa zakatul fitri. Huyu jamani vipi? Naam. Huyu alikuwa na ziada huyu, kumpa si bora. Na hawa ndo wanajipanga mistari kwenda kupokea zakatul fitri zinazogawa misikitini. Na ndio maana wakati wangu mimi nagawa pale nilikuwa sitaki mistari. Nina watu wangu ambao ninawakagua kabla ya zaka na wakati wa zaka ninakuwa na watu ambao ni wenyeji wa mtaa. Kama hapa nilikuwa na mzee Malima, mzee Malipula, wananisaidia, wanajua kwamba ustadhi huyu sawa, huyo ustadhi hapa.
Unaona vizuri? Inakwenda hali kama hiyo. Lakini ile kwenda kugawa majumbani eti kwa sababu tumekusanya mchele mwingi, sio sahihi. Sio sahihi.
Hapa kuna swali moja kidogo nimechanganya. Kinachotakiwa utoe kile chakula sio thamani ya thamani.
Sio thamani ya chakula, ni chakula chenyewe. Sasa usiulize kwamba nimempa mchele, nyama atapata wapi? Kama unataka una watu sita, toa kilo 3 ya mchele, kilo 2.5 ya nyama. Kilo 2.5 ya mchele, una watu wawili. Toa kilo 2.5 ya mchele, kilo 2.5 ya nini? Ni chakula hicho bwana. Ni bora zaidi chakula kile kizito. Na
Hivi tatizo ni sawa, kwa sababu kuna mtu mwingine anunua nguo 300,000 mfano, lakini hatoi zakati.
anani?
Yaani mtu ananunua nguo za mtoto wake mfano 300,000.
300,000. Huyu kwanza inabidi akumbushwe, anakaa ni jahili. Hajui muktadha wa sheria. Sawa? Jahili inabidi akumbushwe. Tayeb, tuishie hapa jamani kwa leo. Swali la mwisho.
Swali nadhani kuna tamjini imetolewa kuhusu masuala ya majani katika kiamu laili, katika masuala ya kunuti. Sasa katika miongoni mwa tambii Sheikh akazungumza kama jambo hili Mtume yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aswali kiamu laili na haja ya kunuti, na yeye Mtume ameshasema kwamba achukue ibada zote kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nimeona jana ikawa tena hii imeachwa kama kuchukua kaifia ya Mtume, ikawa imechukuliwa kaifia ambayo mimi sielewi miongozo wake.
Vizuri ni hivi, labda kwa uzuri masala yapo hivi. Haya ni masala mukhtalafu fiha, na ikhtilafu yake inaweza kutoka mashariki ya dunia kwenda magharibi ya dunia. Ibn Hazm katika Muhalla ametoka na kauli anasema hivi, na ana athari kwamba masahaba walikuwa wanakunuti katika 15 siku 15. Kwa kujalia nini? Unajua ukisema haijathibiti moja kwa moja ni utata, sababu zimekuja riwaya nyingi ambazo ni mbovu, na ukisema imethibiti moja kwa moja pia ni utata. Kwa wakatoka na mtizamo wakati na kati, watakunuti siku 15, siku 15 wafanyaje? Hawakunuti. Tunaelewana vizuri? Tayeb. Yaani kauli ya mwisho kwenye masala haya, watakaa kunuti kwa sababu ya adila hizi watakuja kosea, ila wakikunuti kwa kudumu wamekosea, wakiacha moja kwa moja wamekosea. Tunaona masahaba wakatoka na msimamo wakati na kati, baadhi ya masahaba wakatoka na msimamo wakati na kati, na kuna wengine kama kina Abdullah ibn Umar, wao wanasema ma alimna alqunut illa tula alqiyam, hatukujua kunuti isipokuwa nini? Kisimamo kirefu. Kwa unaona ikhtilafu imeanza tokea kule kwa wale wa mwanzo mpaka kwetu. Tuko pamoja hapo? Na kwa hali kama hii, usipokunuti moja kwa moja ni mtihani. Ukikunuti moja kwa moja pia ni mtihani, ni mtihani. Wazi eh? Na nukta nyingine kwamba kunuti yenyewe hapa ni ipi? Allahumma dina fi man hadait. Riwaya mbovu. Na riwaya sahihi ni kwamba ukunuti kutokana na haja mlizo nazo. Kwa utaleta dua kutokana na haja mlizo nazo. Tunaelewana vizuri? Na riwaya mbovu. Riwaya mbovu.
Mwisho wa hiyo kunuti anasema wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Sayyid haijathibiti kwenye swala. Sawa sawa kwenye kunuti, kwenye tayatu, lafzi ya sayyid haijathibiti. Kwani hapo utumia lafzi hiyo? Jana sayyid wametumia? Mimi ninachokisema jamani, mimi ninachokisema, idha wusila al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, jambo likiegemezwa kwa watu wasiokuwa stahiki basi subirini khiana. Halafu maafa makubwa kabisa katika dawa na katika elimu, mtu kuanza kwenye tabaka ya juu halafu kuishia kwenye tabaka ya chini. Bora angeanza chini hapo kama kwenye tabaka ya juu. Yaani kaanza kwenye mashiko ya nguvu, halafu akashuka taratibu akafika akapanda, kaanza na mashiko ya chini, halafu akapanda taratibu, tukamhesabu kwamba anapanda imani. Lakini mtu ambaye ameanza juu halafu anashuka chini, tunamhesabu vipi? Allah kinge, sio kafikia wakati tukasema ni ridda hii. Tunafahamu? Allah asalimishe. Kwa hali kama hii, Markaz Omar ibn Khattab imetoka kwenye kupinga vitu hivyo, sasa hivi ipo kwenye kufanya vitu hivi. Hatujui mwisho wake ni nini. Wallahi mushtaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Mimi kuna kitabu kimoja nimekisoma, Wanasema kanuni za Ahlus-Sunna wal Jamaa, ikija shubha huwa inaradiwa kwa Qur'ani au Sunna au kauli za sahaba, tofauti na madhehebu mengine wanatumia akili au vitu vingine. Sasa mfano ile jambo lilotujiri usiku, katika kauli iliyokuwa inaradiwa, yani mfano kusema kuwa tuvumiliane, zimebaki siku chache, na utaratibu sio sawa. Kwa mwakani tena.
Mimi ninachokisema, sikilizeni, mimi ninachokisema, nikisema nini nitapewa hukumu isiyostahili. Lakini kila mmoja, na bahati nzuri nyinyi mmelelewa kwenye usalafi vizuri. Akina Abu Yusuf, akina Kabichi, mmelelewa muda mrefu kwenye usalafi. Hali halisi mnaijua. Na wakati mnalelewa nyinyi kwenye usalafi mlikuwa mnapewa dira za mambo haya. Mnafundishwa na kupewa dira zake. Tuelewana vizuri. Sasa kilichobaki sasa hivi tuangalie tu. Tuangalie kwamba Allah atatuhukumia nini hukumu ya mwisho basi. Hukumu ya mwisho ya markazi ni markazi ya wafanyabiashara. Kwa hiyo wanatumia pesa yao katika kuendesha markazi basi. Sio markazi ya kidawa. Sasa hivi kuna mvuto fulani unaletwa sasa hivi wa kulazimisha watu kurudi. Lakini kurudi kwa picha gani? Tunarudi kwa lipi? Sisi tunaona vizuri. Unamwona Abu Ayman leo kafusiwa chini kufanya dawa. Unamwona Abu Zakaria jana sio alfajiri kalazimishwa juzi, kalazimishwa kusalisha na kapewa hutuba Ijumaa kesho kutwa. Tunaelewana vizuri. Huu ni ujanja, huu ni uhuni. Hawa watu wote tayari walikuwa na dosari. Mbona warudisha kwa mlango wa uwani? Kwa nini? Hawa wote Abu Ayman amefukuzwa, Abu Zakaria kafukuzwa, mbona warudishwa kwa mlango wa uwani? Kinachotakiwa ibainike. Kama walifukuzwa kwenye makosa, je, wametaraja makosa yao? Na kama walidhulumiwa, je, mmewaomba radhi? Hiyo ndo haki. Kama walikuwa na makosa, wataraja makosa yao mbele za watu. Hii ndo dini. Na kama walidhulumiwa, inabidi mtaraja na makosa yenu mbele za watu. Halafu twende tuweke msimamo mzuri, twende pamoja. Ama nyuma ya pazia namna hii, ujanja ujanja. Na bahati mbaya, ikhwa wanayumba, na hii itaipelekea dawa pia yumba. Na alhamdulillah, mimi leo hii baadhi ya shababu wamenipigia simu. Leo hii mimi unajua sikujua kama nimesalimiana na Abu Ayman, sikujua kama kafanya nini. Lakini leo mida saa 5 baadhi ya shababu wamenipigia simu.
Na mimi nilipiga simu kwa jambo hilo, ukasema niko darasani.
Ah, usako niuliza hilo. Nakumbuka nikwambia niko darasani. Sasa kabla kwa hiyo kuna mmoja amenipigia labda siingia darasani. Shehe, maukifu ya maduatu salafia juu ya markaz ya Omar ni vipi? Nikamwambia maukifu inajulikana, imekaririwa kwenye kikao cha madai wenyewe wa Dar es Salaam kwamba wanatawakafu na markaz mpaka watakapofanya sadara ya kauli. Ndio maukifu ya madai ya salafi Dar es Salaam. Na wote wanaokuja amekalifishwa kiongozi wa madai atoe wito huo. Kwa yeyote salafi anayekuja katika madai, amekalifishwa kiongozi wa madai masalafi atoe wito huo kwa yote anayekuja kwamba msikiti ule mpaka tutakapotoa kauli. Kwa sasa hivi tunatawakafu. Na haya maneno amezungumza Abu Zakaria yupo, Abu Ayman yupo. Tunaona vizuri? Nikamjibu kwamba maukifu yao ndio hiyo inajulikana. Akaniambia sasa mbona Abu Ayman ametoa kalima leo? Na mimi niko sijui, ndio kwanza ananijulisha yeye. Kama mimi sijui, nimesalimiana kwa kazungumza, kaniambia kweli, nikabidi muite bwana. Tafuta uthibitisho, akanithibitishia ni kweli. Nikampigia simu Abu Luti, akanithibitishia ni kweli. Tunaelewana vizuri? Tayeb. Baada ya hapa nikabidi nimpigie simu kiongozi wa madai. Bwana Ali, inakuwaje? Tukazungumza tulizungumza, akaniambia Abu Zakaria ameenda kutaraja kwake. Kwa yale yaliyotokea kwake lini? Juzi, na akamwambia kwamba amepewa hutuba na haya mambo naomba yazuie msiyatoe. Na mimi bahati mbaya tu kwa sababu nimeshaniuliza mpaka nawaambieni hivi. Lakini mambo haya hivi ni fitna. Haya maneno yakitoka kifika kuheshimiwa, fitina yake mbaya sana kwa wao. Na wao fitina ile inarudi kwa nani? Hawa ikhwan. Mimi wanirudie. Na wenyewe wanajua kabisa mawakifu hizi zinatoka kwa nani? Kwa sababu kumzuia Abu Ayman. Wametafuta cheni, mwisho akajua aliyokataza nani? Abu Musw'ab. Lakini wakamfuata nani? Abdullah Musi, na wakanifuata mimi. Sababu anajua mimi msimamo wangu ni swalihi. Mimi wakinifuata leo pale pale wanaponifuata nitawaambia pale pale. Nataka moja mawili ya mweni. Walifanya makosa basi waambieni wataraja ndio wafanye dawa. Hawakufanya makosa, nyinyi mliwakosea, waombeni radhi mbele za watu wafanye dawa. Bila hivyo hakuna mudana kwenye dawa. Unaona vizuri? Hali kama hii.
Sasa kilichotokea kwamba Sheikh Abdul Muhsin amesema atawapigia na akaniomba baada ya asiri leo nimpigie anieleze kwamba makarau wametoka yapi, lakini naye kama kiongozi wa madai amelalamikia hilo na kaliona ni dosari na kaahidi kwamba atalishughulikia. Sasa na kariri haya mambo ni fitna. Mtu yoyote akisikia maneno mtakuwa mmetoa siri za nini? Na mimi bahati mbaya kwa sababu mmeniuliza na bahati mbaya nimeeleza mpaka sio pamoja hapo. Na kuna shababu wananiuliza bwana, kusoma kusoma kusoma, huwaga siwajibu. Kabichi tunajua hilo. Sawa, siwajibu. Lakini maukifu ya madai ya salafi ndio hii. Na ipo wazi kwenye vikao, ipo wazi, haina utata. Na wameshinda tu kuambia shababu sababu labda kuchelea namna moja au nyingine. Lakini hali halisi ya na mimi niliwahi kuwa na baadhi ya shababu ambao wanaalika mialiko ya dawa. Mialiko hii ikiwa kama mmeipa jina madai wa kisalafi. Sawa? Haifai kuwashirikisha madai ambao hawajaidhinishwa na madai ya kisalafi. Unaona? Sasa mara si ni Bin Kishki, mara si nani, mara si nani kwenye vituo ambavyo mmetuomba sisi tuvifanyie dawa. Hii sasa. Kwa hiyo itafikia wakati ikiwa kama watu wataka kujirekebisha kwenye hili, kuna uwezekano kabisa kufika wakati sisi tukasema kwamba huko pia hatuji. Endelee na madai wenu mchanganyiko. Sisi bado tutakaa na durusu zetu zinatosha. Tuko pamoja hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad. Nani jambo moja nilisahau. Allah akiniwafikisha. Nilipata mwaliko kwanza kwa ikhwa wa wapi Kimara kwa ajili ya hotuba ya Eid. Nikatoa udhuru. Baadaye wakaja ikhwa wa Kibamba pia nikatoa udhuru. Baadaye wakaja ikhwa wa Kipunguni, sio wapi Majoe kule wapi, nikatoa udhuru. Na kwa sababu nianza kwa katalia kwanza, nikakataliwa pili, watatu. Lakini baadaye akanipigia simu kwa njia ya kuforce. Akitumia lugha ya kuforce, sina maana kwamba ile kuforce kwa maana ya kumlazimisha mtu. Kuforce kwa maana kutumia nafasi yake kidawa, halafu ya kuhima. Sawa? Akanipigia simu mara pia akaniambia, bwana, haiwezekani, watu wa Kimara wanasema lazima ufanyeje? Ufanye hutuba ya Eid wapi? Kimara. Tunaona vizuri. Kwa hiyo hii ni taarifa rasmi. Allah akijalia mimi hutuba ya Eid nitakuwa wapi? Nitakuwa Kimara. Nitakuwa Kimara kwa sababu hao ndio watu wa mwanzo kuomba. Kwa hiyo dosari wale wengine tuliokatalia baada ya kukatalia watu mwanzo. Kwa pamoja hapo. Allah akijalia. Kwa hiyo wale watakao swali hapa, watakao swali kidogo chukuru, wakimaliza mswala wanakuja wapi? Sawa? Ama mimi nitakao swali kule haitakuwa dosari yoyote. Kwa wale watakaotangulia wakumbuke tu kuna wengine pia wako wapi? Kimara. Sawa. Billahi.